Msaada ninaoomba kwa Watanzania wenzangu wanaonitizama saa hizi ninavyoongea, ninaomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa kunisaidia mtoto wangu apate kufika kwanza shule. Ndio jambo la kwanza. Wanisaidie mtoto wangu afikishe malengo yake, kwa sababu alisoma akitegemea kwamba malengo yake atafikia vile alivyostahili kufikisha, lakini kama atakuwa ameishia hapo, ndoto zake zitakuwa zimekatika. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu wenye moyo wa kunisaidia, naomba wanisaidie mtoto wangu afike shule. Na kingine, kama kuna uwezekano wanisaidie hata pesa mimi ya kujikimu, labda nifungue hata kimtaji chochote, niende hospitali nichunguzwe tatizo langu la macho ili niendeleze familia yangu. Naomba msaada wao, wanisaidie kama Mtanzania mwenzao. Maisha yangu ni magumu.
Yaani nilikuwa nahitaji msaada wa fedha ili niweze kununua vifaa, ada pamoja na mahitaji mengine mpaka nifike shule, maana shule tarehe 20 mwezi huu, lakini ni muda mchache sana. Sema nilikuwa na hata kama nikichelewa, lakini nifike shule nikaendelee kusoma, kwa sababu nikiishia hapa sijamaliza matatizo, bado itakuwa nimeongeza tu katika maisha yangu.
Furaha na faraja yetu kama Global Jamii ni kuona pale ambapo tunakuletea Mtanzania mwenzetu mwenye shida, kero na changamoto, basi wewe Msamaria mwema popote pale ulipo unakuwa unachangia. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa binti Irene. Siku chache zilizopita tuliweza kufika katika eneo ambalo anaishi hapa Malamba Mawili, Mbezi, jijini Dar es Salaam. Na changamoto yake kama ambavyo uliweza kuona, alimaliza kidato chake cha 4 na alifaulu vizuri kabisa kwa daraja la kwanza, na maanisha division 1. Lakini kutokana na ugumu wa maisha, familia ambayo ametokea, akawa ameshindwa kuendelea na masomo au kufika kwenye ile shule ambayo alikuwa amechaguliwa. Na baada ya kutoa tu hicho kipindi, watu mbalimbali wameendelea kujitokeza na kuonesha ule moyo wa kusapoti au wa kuendeleza zile ndoto za binti Irene. Lakini pamoja na mambo mengine, pamoja na watu wengine ambao wameweza kuchangia chochote, niwashukuru sana TAMWA, chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania, kwa kuweza kuunga mkono, ikiwa ni pamoja na kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kumwezesha kufika katika shule ambayo amechaguliwa. Lakini si ile shule ambayo alichaguliwa mara ya kwanza kule mkoani Kagera, sasa hivi amehamishwa na serikali kutoka kule kuja huku Dar es Salaam katika shule ya Jangwani. Mengi utapata kuyafahamu pale ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Anthony Kamonga.
Kwa majina naitwa IreneJohn, nimemaliza kidato cha 4 mwaka jana. Nashukuru wote wa Tanzania mlioweza kunichangia kuniwezesha kwenda kidato cha 5, maana nilikuwa sina uwezo wa kwenda kujiunga na kidato cha 5 kutokana na gharama za fedha kwenda kuniwezesha kuendelea na masomo ya kidato cha 5. Nashukuru wote mliokuwa na moyo wa upendo mkaweza kunisaidia, na nawatakia Maisha marefu na muendelee kuwa na moyo huo huo kwa watu wengine wote wenye matatizo, kwa kuwa kila siku watu wanapitia changamoto mbalimbali, wana matatizo mbalimbali, mngeweza kuwasaidia pia wanaohitaji msaada. Asanteni sana na washukuru, Mungu awazidishie pale mlipofikia.
Pengine labda uwakumbushe Watanzania ulimaliza shule gani ya sekondari na ulichaguliwa shule gani, kwa combination gani, ulipata daraja la ngapi pia?
Nilivyohitimu kidato cha 4, nimehitimu katika shule ya sekondari Manzese. Nilipata daraja la kwanza na nilipangiwa kwenda kusoma Kagera, nikiwa nimepangiwa kusoma combination ya PCB, ila kwa sasa nimehamishiwa na serikali kusoma hapa hapa Dar katika shule ya Jangwani.
Nataka kufahamu labda mchakato mzima ulikuwaje baada ya kuja kufanya kipindi mpaka mchakato huu ukakamilika kutoka kule Kagera ambako ulikuwa umechaguliwa na serikali mpaka kuja huku Jangwani, mchakato mzima ulikuwaje mpaka ukahamishwa?
Baada ya kipindi kurushwa, katibu tawala wa TAMISEMI alimpa taarifa afisa elimu kwamba nahitajika nije kusomea huku Dar kutokana na gharama za kule usafiri kila likizo kurudi Dar zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo akampa taarifa afisa elimu aweze kumpigia mwalimu mkuu wangu wa shule ili nipelekwe ofisini kwake ili nifanyiwe uhamisho nichague shule hapa hapa ya Dar, na nikapangiwa shule ya Jangwani na nakaa hostel huko huko.
Kwa hiyo utakuwa unakaa huko huko hostel.
Ndio.
Na nataka kufahamu labda nini ambacho unawaahidi Watanzania baada ya kuhakikisha kwamba unaendelea sasa katika kutimiza zile ndoto zako. Nini ahadi yako kwa Watanzania ambao wamechangia chochote kile, na si Watanzania tu, kuna wengine ambao wamechangia mpaka kutoka nje ya nchi. Nini ahadi yako kwao?
Nashukuru sana kwa sababu ni katika watu ambao wameweza kuniwezesha mpaka naenda shule, sio tu wa Tanzania, vile vile kuna Watanzania waliokuwepo nje ya nchi na watu wengine kutoka Oman, kutoka Norway, USA, watu tofauti tofauti wameweza kunichangia. Nashukuru na ninawaahidi kwa kuwa lengo langu mimi ni kufaulu, na ninawaahidi nitasoma kwa bidii ili niweze kurudisha division yangu 1 ile ile kwa form 6.
Lakini sasa hivi niko na mama yake mzazi. Kama ulifuatilia kipindi cha kwanza uliweza kumuona, na leo niko naye hapa. Amependeza leo, sio kama siku ile. Heshima yako mama.
Salama tu za kazi.
Nzuri. Mama, una nini cha kusema kwa Watanzania ambao kwa namna moja au nyingine wamemwezesha binti yako kuweza kuendelea na masomo yako ya kidato cha tano?
Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maana ndo mwingi wa rehema, ndo aliosababisha yote haya yatokee, kwa wapa watu wenye mioyo mepesi wakachangia. Alafu kingine pia nashukuru Global TV ikiwepo dada Ana, Mwenyezi Mungu atamlipa. Na kingine nawashukuru Watanzania wote walioguswa wa kuona kwamba Mtanzania mwenzetu kajitahidi mpaka alipofikia hapa. Kwa hiyo sasa tufanye jitihada ya kumsaidia ili mtoto wake aende shule. Kwa hivyo ninawashukuru, mimi sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Pale walipotoa Mungu akawazidishie.
Una kipi cha mwisho cha kuzungumza na Watanzania? Maana leo hatuna maneno mengi zaidi ya kushukuru tu kwa kile ambacho Watanzania wenzetu Wasamaria wema wameweza kumchangia chochote binti yetu. Kipi cha mwisho ambacho unatamani kuwaambia Watanzania?
Mimi Watanzania wenzangu ninachotaka kuwaambia kwamba wanavyoziona changamoto kama hizi wajitume kuchangia kwa moyo wao wote, kwa sababu wote ni Watanzania. Kwa sababu hata anapofanikiwa huyo unayemchangia pengine anaweza akawa mtu mkubwa baadaye naye akasaidia wengine. Kwa hiyo mimi ninachowashauri Watanzania wenzangu, tuwe na moyo wa kusaidiana kama hivi tunavyosaidiana.
Mtazamaji, huyo ni mama mzazi amezungumza hayo kukushukuru wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema ambaye kwa namna moja au nyingine uliweza kuchangia chochote kile. Lakini kama ambavyo tunafahamu, ndo kwanza anaenda kuanza kidato chake cha tano kuelekea kidato cha sita, lakini hatimaye kufika chuo kikuu. Bado msaada unaendelea kuhitajika kwa sababu kama ambavyo nilikujuza hapo awali, mama yake ni mgonjwa, lakini pia baba yake alimtelekeza tangu akiwa mdogo. Kwao ni binti ambaye bado anahitaji msaada wako wewe Mtanzania wa hali na mali ili kuhakikisha anaendelea na jitihada zaidi za kufanya vizuri katika masomo yake. Mchango wako bado unahitajika. Pengine mtu akitamani kuchangia chochote kile kuhakikisha binti huyu anaendelea na masomo yake, anatumia namba gani ya simu?
Namba ni ile ile 07 17076823.
Sawa, tunasema kutoa ni moyo na si utajiri. Tuendelee kumwezesha binti huyu ili aweze kufikia ile ndoto yake ambayo siku zote amekuwa akiishi nayo. Naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Anthony Kamonga. Heshima na taadhima kabisa, niendelee kuwashukuru wadau wote walioko ndani na nje ya nchi ambao wameweza kuchangia chochote kile ili kumwezesha binti huyu kufikia ndoto yake. Niwashukuru sana TAMWA, lakini mshukuru sana afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia katibu tawala wa TAMISEMI naye ameweza kuhakikisha binti huyu anatoka kule kwenye ile shule ambayo alichaguliwa Kagera mpaka kufikia Jangwani ambako amewezeshwa na serikali kwa sasa hivi. Kwa niaba ya timu nzima nikutakia siku njema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.